Antoni Chikongoti ni mkazi wa kitongoji cha Igombati, Ifakara Lumemo, kitongoji cha Igombati. Nasikitika sana kwa matatizo ambayo yaliweza kutukuta ndugu zetu kupoteza uhai, hususani kama vile siku za kwanza zile ambazo kwenda tulivyokuwa tumeenda kuitafuta maiti, tulitafuta ndani ya siku tatu. Tumetafuta siku mbili, siku ya pili jioni tumeweza kuipata, lakini tulivyoipata ile maiti tulikuwa kwa sisi wenyewe tulishindwa kuipata, lakini tulikuja kuwakamata baadhi ya wafugaji. Wale wafugaji tulivyowakamata tukataka kuwatishia kuwapiga, ndio wametueleza kuwa kwa yale maiti yapo sehemu, twendeni msitupige. Na kweli tulienda kule, wakaenda kutuonyesha maiti ya kwanza Silvanus Pwagu ilitolewa chini ya maji kwenye misaisai, walikuwa wameichomeka chini. Ya pili ilikuwa ya Sugu. Sugu ilikuwa imeingizwa chini ya nyasi fulani zile zinazotambaa chini juu ya maji, naye pia ikatolewa. Sili, na huyu mwingine nani Hamisi ilienda kuwekwa chini, ilifungwa na mawe. Lakini baada ya kuzitoa zile maiti ikakuta moja imekatwa koo na kupasuliwa kichwani. Sugu akawa amepasuka kwenye kichogo na vile vile alipigwa mkuki wa pafu la uliingia hapa kulia ukatokezea huku kushoto huku. Yaani ule mikuki yao mipana ile. Kisha ndo akamviringisha kule chini. Na mwingine huyo nani huyu? Sili mtoto wa Pwagu ambayo ndo alikuja akaonekana kuwa alivunjwa sehemu hii hapa ya pua. Walimpiga fimbo kwenye pua na kisha wakachakaza kichwa hiki. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyotoka ile maiti kufika pale nani polisi, wakatuambia kwamba wanaweza katusaidia. Wakatugea wakili. Sasa wakatuhamisha tena, wakatuhamisha pale tena baada kutoka Ifakara wakatupeleka Mahenge. Kwa kweli si kwetu ilionekana ni mbali sana kwa sababu kwanza uwezo hatuna. Wakatupeleka Mahenge kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kusimamiwa kule kesi. Tulipokuwa tumeenda kwa tukabidhi wakili. Mara kwanza tukaenda naye vizuri, akawa anatujibu vizuri kabisa. Baada ya hapo ikaonekana kuwa wakili na sisi akawa anatupoteza. Kila tunapoendelea hivyo tukimuuliza hivi anatuambia lazima apatikane muhusika mwingine, kwa sababu muhusika mwingine wale walimtaja baada ya kuonekana kubaini. Sasa baada ya hapo tukasema kwamba huyu mtuhumiwa sisi mbona tunamuona huku kijijini? Wakasema kwamba basi kama hivi sisi tutafanya mchakato kwenda kumuona, jeshi la polisi lipo. Sawa, tukawa tunalizika jeshi lipo, lakini sisi mtuhumiwa tulikuwa tunamuona. Na vile vile mimi mwenyewe hapa nayoongea nilimtumia yeye na